Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, tuko wakati ambao kwamba watu wengi wanashindana kwa kumasi Allah tabaraka wa taala, na wale ambao kwamba hawamuasi Allah basi ni wachache, na hao wachache ni wachache kati yao wamesalimika kutomwasi Allah wakiwa sehemu mafichoni peke yao na Mola wao. Wengi wetu huenda tukawa wazuri tukiwa mbele ya macho ya watu, huenda tukawa malaika tukiwa mbele ya macho ya watu, lakini uhalisia wa mambo ni pale tutakapokuwa mbele ya Allah peke yake na watu hawatuoni. Je, hapo ndipo tunafuata barabara sahihi ya Allah? Je, hapo ndipo tunapojichunga kutomwasi Allah? Je, hapo ndipo tunapokuwa na tahadhari tusivuke mipaka ya Allah? Je, hapo ndipo tunapojichunga tusikaribie yale yote ambayo kwamba Allah ametukataza? Mu'min, mchaji Mungu wa kweli kweli, ni yule ambaye kwamba akiwa peke yake yuonekana na Mola wake tu, hapo ndipo anabainisha uhalisia wake kwamba kweli anamwogopa Allah au anawaogopa watu. I'lamu ya ibadallah anna raqabata albashari ala albashari qasira, bal raqabatu almakhluqati ala ba'dihha qasira, فالبشر يغفل ويسهو وينام ويمرض ويسافر ويموت. إذن فلتسقط رقابة المخلوقين ولتسقط رقابة الكائنات جميعها، وتبقى الرقابة الكاملة والرقابة المطلقة، ألا وهي رقابة الله جل وعلا، باري البرايا منشئ الخلائق مبدعهم بلا مثال سابق، حي وقيوم فلا ينام، وجل أن يشبهه الأنام، فإنه العلي في دنوه وإنه القريب جل في علوه. Enyi waja wa Allah, jueni ya kuwa watu kuangalieni nyinyi na mtizamo wao kwetu sisi ni mdogo sana, bal mtizamo wa viumbe kwa viumbe wenzao ni mdogo sana, kwani binadamu anaghafilika na anasahau na analala na anapata maradhi na anasafiri na anakufa. Lakini tuwafaa tuache kuzingatia kuangaliwa na watu, tuache kuzingatiwa kuangaliwa na viumbe na kutizamwa na viumbe, bali tubakishe na tuzingatie Allah tabaraka wa taala. Yeye anatutizama na anajua kila kitu tunachofanya, kwani yeye peke yake ndo haghafiliki, yeye peke yake ndo halali, yeye peke yake hasafiri, yeye peke yake hapatwi na maradhi wala hafi. La ilaha illa Allah. Alima ilmu albashari ilmun qasirun dha'ifun qalil, fama waraa hadha aljudran najhalu minhu alkathir wala na'lamuhu, bal la na'lamu anfusana allati bayna janbayna, lakin Allah ya'lamu dhalik wa ya'lamu ma huwa a'la min dhalik, fama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين، لا يخفى عليه Shay'un fil ardi wala fis samaa ya'lamu ma tasurruhu al'ana fi sariratik ومن بجوارك لا يعلم ذلك، يعلم ما ينطوي عليه قلبك بعد 100 عام وأنت لا تعلم ما ينطوي عليه قلبك بعد دقائق وساعات. إنه العلم الكامل المطلق، علم الله السميع العليم العليم الخبير، يعلم ما تسرون وما تعلنون، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، يعلم ويسمع ويرى دبيب النملة السوداء على الصخرة السوداء في الليلة الظلماء. لا إله إلا هو الحي القيوم. Jueni waja wa Allah, elimu ya viumbe ni ndogo sana. Jueni waja wa Allah, kile ambacho kwamba kiko nyuma ya hizi ukuta ambazo kwamba zimetufinika hapa ndani, wengi wetu hatujui, bali hatuijui nafsi yetu iliyoko katika kiwiliwili chetu, lakini Allah tabaraka wa taala anajua hayo. Allah tabaraka wa taala anafahamu kila kitu. Hakuna jani linaloanguka isipokuwa Allah analijua. Hakuna tembe inaanguka katika giza katika ardhi hii isipokuwa Allah anaijua. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. La yakhfa alayhi shay'un, haifichiki chochote kwa Allah kilichoko ardhini wala mbinguni. Anajua kile ambacho kwamba umekificha katika siri zako, na wale ambao kwamba wako pembezoni mwetu hawajui yaliyomo ndani ya nyoyo zetu. Anajua yale ambayo kwamba yatafanywa na moyo wako, yatafikiriwa ndani ya moyo wako baada ya miaka 100, na wewe hujui baada ya dakika moja au jisaji moja moyo wako utafikiria nini. Hii ndo elimu iliyokamilika, elimu ya Allah tabaraka wa taala aliyokuwa anasikia, ana elimu ya kila kitu na anapata habari ya kila kitu. Anajua yale tunayoyaficha na tunayoyadhirisha. Anajua jicho ambalo kwamba la khiana na yale tuliyoyaficha ndani ya nyoyo zetu. Anajua na anasikia na anaona, anamuona hadi mdudu chungu. Ndugu Waislamu, jueni Allah tabaraka wa taala njia pekee ya kutufanya sisi tuweze kurudi nyuma na tusivuke mipaka yake na tusimuasi yeye. Mara nyingi katika Qur'ani ilikuwa anasema na kutuambia, alam ya'lam bi anna Allah yara, je, huyu binadamu hajui ya kuwa Allah anaona? Ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad, je, binadamu anadhania haonekani na yoyote? Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika Allah hafichiki na kitu chochote mbinguni wala ardhini, anafahamu kila kitu. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arham wama tazdad, Allah anajua kila kitu. Pale unapofahamu ya kuwa Allah anafahamu na kujua kila kitu, hapo ndipo utajiuliza swali, je, unachokifanya Allah tabaraka wa taala anakiridhia? Je, kile ulichokificha ndani ya moyo wako Allah tabaraka wa taala anakiridhia? Leo utapata wengi katika vijana wanawahudumia vizuri wazazi wao, lakini ndani ya nyoyo zao wanatamani ni lini wataondoka duniani ili wao waondoke katika dhiki za hawa wazazi wao. Wanawahudumia vizuri wazazi wao, wasije majirani, familia, wajomba, mashangazi waanze kulalamika, lakini ndani ya nyoyo zao wanatamani wazazi hao waondoke. Ndo maana Allah kasema, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Allah anajua yale yaliyomo ndani ya nafsi zetu. Pale unapofanya jambo lolote zuri na ndani ya nafsi yako umeweka nia mbaya, umeweka kitu kibaya, Fahamu ya kuwa watu watakuhukumia kiudhahiri na watasema wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Lakini Allah tabaraka wa taala, wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, Allah ni mjuzi wa yale yaliyofichika ndani ya nyoyo zetu. Kwa hiyo wewe fanya chochote, fanya kisiri watu wasikujue. Ukionekana nje onekana mzuri, waonekana mkarimu, lakini ndani ya nyumba yako anajua mke wako wewe ni katili kiasi gani, wafanyikazi wako wanajua wewe ni dhalim kiasi gani, watu nje hawajui. Umejificha katika stara, lakini Allah tabaraka wa taala yajua. Bali elimu ya watu huenda leo wakawa wanajua, lakini baada ya miaka mitano mikumi wakasahau kile walichokuwa wakijua nyuma. Lakini Allah tabaraka wa taala asahau chochote. Ndo Firaun alipomuuliza Musa, fama balu alquruni alula, Musa alimwambia qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Ndo maana katika Qur'an Allah amemueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam visa vya nyuma vya kina Dhulqarnain, visa vya nyuma vya kina Suleiman, visa vya nyuma vya kina Namrud na Firaun. Amemweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kuonesha Allah anajua vile ambavyo kwamba vimepita, anajua vile ambavyo kwamba viko sasa, bali Allah anajua vile ambavyo kwamba vitakuja kuwa mbele zaidi. Allah anajua vile ambavyo kwamba havitakuwa, lau vingekuwa vipi vitakuwa. Na hilo Allah analibainisha katika Qur'an anapowaelezea watu waovu, asema walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wanakuna minal mu'minin. Ukiwaona pindi utakapowaona watu waovu wamesimamishwa mbele ya moto wa Jahannam, hapo ndipo wanapotoa majuto ambayo kwamba ni tasa, majuto ambayo kwamba ni mjukuu hayasaidii. Wanasema ya laitana nuraddu, laiti yetu sisi tutarudishwa duniani, wala nukadhiba biayati rabbina, wala tutazikadhibisha tena aya za Mola wetu, wanakuna minal mu'minin, na tupate kuwa miongoni mwa waumini. Je, watarudishwa? Hawarudishwi. Lakini Allah wanaeleza kwamba hawa hatuwarudishi, lakini lau ingekuwa tunawarudisha, je, wangekuwa wa kweli kwa ahadi wanaoitoa ama vipi? Allah anasema bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Bali yamedhihirika yale waliokuwa wakiyaficha, na lau wangerudishwa tena duniani, hizo ahadi zote walizozitoa zingekuwa za urongo, wangerudia yale yale waliokatazwa. Kwa hiyo wewe keti chini ujiulize, je, hiyo hali uliokuwa nayo inamridhisha Mola wako? Je, yale ambayo kwamba unayafanya Mola wako hayajui? Mola wako hayaoni? Leo mtu hata akifanya jambo baya la kuudhi serikali ambayo kwamba ni binadamu, atafanya kisiri asijulikane ni nani, kwa sababu serikali itamchukulia hatua kali. Je, Allah tabaraka wa taala hawezi kutuchukulia sisi hatua kali? Yeye amri yake ni baada kaf na nun, kusema kun fayakun. Wama amruna illa wahidatun kalamhim bilbasar. Amri yetu ni neno moja peke yake, kalima moja peke yake, wahida, kusema kun peke yake inakuwa. Allah tabaraka wa taala yashindwa kutuchukulia hatua kali. Allah tabaraka wa taala ametuacha kwa kuwa ameghafilika, hatuoni ama hajui? La, isipokuwa ametupatia muda, ima muda ule tuutumie kwa kurudi nyuma na kuomba msamaha na kubadilika, au muda ule tuutumie kwa kuzidi kuongeza madhambi yetu. Pindi atakapotuchukua atuchukue biakhdhi azizin muqtadir, na Allah atuhifadhi, atupatie nyoyo za kuweza kubadilika na kuaidhika. Angalieni wale ambao kwamba ni makafiri, Allah asemaje?
Wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Wasidhanie wale ambao kwamba wamekufuru tunawapatia muda ni kheri kwa nafsi zao, isipokuwa muda tunawapatia wazidishe madhambi na warundike madhambi zaidi. Ayaman yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wa anta la tarahu. Sisi hata wale wanaofanya kazi siku hizi makazini, maofisini, imewekwa CCTV, kila mmoja anamakinika na kazi yake kwa sababu bosi atamuona. Amesahau kwamba bosi huenda akapitikiwa na usingizi asimuone, bosi huenda akapatwa na ugonjwa fulani akazimia akafaint asimuone, lakini atafanya kazi kwa makini kwa sababu yajua CCTV inamuona. Lakini amesahau stima ikipotea CCTV inaenda off. Amesahau ile laptop ya bosi ikiharibika CCTV iko off. Hajasahau, amemsahau Allah ambaye kwamba CCTV yake haiharibiki masaa 24, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. CCTV zingine zinahakiwa, lakini Allah kututazama sisi hakuna anayeweza kumhack, hakuna ambaye kwamba anaweza kujificha popote. Pale unapotumia giza kumasi Allah tabaraka wa taala, jiulize swali, ni nani ameumba lile giza mpaka utumie giza kumasi Allah? Idha khalawta biribatin fi dhulma wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Ukipwekeka uko na uwezo kumasi Allah tabaraka wa taala, hapo ndipo unapojua kiasi cha imani yako ilivyokuwa chache ama kubwa. Hapo ndipo unapojijua kwamba wewe ni shujaa kweli kweli. Wa rajulun, Allah amemuita Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuita mwanamume ambao kwamba da'atu mraa dhatu mansabin wa jamal, ameitwa na mwanamke mwenye cheo na mwenye urembo mzuri, kwa sababu mwanamke akiwa na haya mawili ni rahisi kumteka mwanamume. Lakini mwanamke hana cheo, na ukiangalia sura yake wasema wewe wapendeza hata kumshinda yeye. Waweza useme mimi alhamdulillah namcha Allah sizini naye, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Lakini pale utakapopata mzuri mpaka useme ya kuwa huyu amezaliwa ama ameteremshwa kutoka mbinguni, ni katika mahuru lain. Ukiangalia yuko na cheo chake na pesa zake, na yokwambia mimi sina lengine na kuhitajia wewe tu, hapo utasema napiga ndege wawili kwa jiwe moja, starehe napata na kwa juu nitalipwa hela. Kwa hiyo ndege wawili kwa jiwe moja. Muumini wa kweli ni yule ambao kwamba atamwogopa Mola wake na aseme kama alivyosema Nabii Allah Yusuf, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani wa illa fasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin. Allah anatuambia katika Qur'an, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsa illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akbara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Hawawi wawili isipokuwa Allah atakuwa watatu. Sio bimaana yuko pamoja na yeye ni watatu, kwa maana yuko pamoja na yeye kwa kuwa yuko pamoja na wawili hawa kwa kuwa yeye yuwaona na yuwasikia. Ndo hata alipomwambia Musa na Harun waende kwa Firaun, alimwambia innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, si niko pamoja na nyinyi dhatia, niko pamoja na nyinyi kwa kuwa naona na nasikia. Hata leo tukiangalia habari utapata mtu yuko Nairobi pale katika NTV ama Citizen na yuongea na mtu yuko Manchester, yuwasema tuko pamoja na mtangazaji wetu ambaye kwamba yuko pa Manchester. Kwa nini wasema tuko pamoja?
Kwa sababu yuwamsikia na yuwamuona, ndio yuwasema tuko pamoja. Vile anavyoongea na yule ni kana kwamba anaongea na mwenzake yuko hapa, na Allah yuko pamoja na wawili, yeye ndo watatu, kwa kuwa yuwasikia na yuwaona, yuko na elimu. Ndio ukizingatia hii aya, mwanzo imeanza na elimu na mwisho imeisha na elimu. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akbara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Sikieni kisa hichi kizuri sana cha kutubainishia kwamba Allah tabaraka wa taala anaona, Allah tabaraka wa taala anasikia. Waislamu, kwa nini Allah situone na asitusikie wakati Allah ameelezea kisa cha mdudu chungu ambayo kwamba Allah amemuona na Allah amemsikia? Kisa hicho anamueleza Suleiman, anamueleza Allah, anamueleza kuhusu Suleiman na mdudu chungu. Qalat namlatun, ni nani amemsikia huyo mdudu? Wewe saa hii chukua chungu mweke sikioni, sisimizi mweke sikioni. Kama hautahisi, utahisi sisimizi kwa sikioni kwa sababu ya ile mtekerenyo ndani ya sikio, lakini hautasikia anaongea nini wala anasema nini. Allah yuko juu ya mbingu ya saba, juu ya arshi yake, lakini yomsikia mdudu chungu chini. Asema qalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Allah aliyemuona mdudu chungu, Allah alimsikia mdudu chungu, yoshindwa kutuona sisi na kutusikia sisi? La. Fakam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu, wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu, wa kam min sahifatin qad mala'taha bidh-dhunubi wal malaku katibu, wa kam andharaka al-maut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ibu. Tusikieni kisa hichi, nitafungia nao khutba yangu, nitaisoma tu Kiarabu ilivyo, na baadaye khutba ya pili nitakuja kuifasiri kisa hichi. Muamaratun tahta jidari al-Kaaba, rajulani min Quraish yajlisani fi jawfi al-layli tahta jidari al-Kaaba, qad hada'at jufun wa namat al-uyun, أرخى الليل سدوله واختلط ظلامه وغارت نجومه وشاع سكونه، قاما يتذاكران ويخططان ويدبران، وظن أن الحي القيوم لا يعلم كثيرا مما يعملون. استخفوا من الناس ولم يستخفوا من الله الذي يعلم ما يبيتون مما لا يرضى من القول. تذاكر مصابهم في بدر، فقال صفوان وهو أحدهم: والله ما في العيش بعد قتلى بدر خير. فقال عمير: صدقت والله، لولا دين علي ليس له قضاء وعيال أخشى عليهم الضيعة لركبت إلى محمد حتى أقتله صلى الله عليه وسلم. اغتنم صفوان ذلك الانفعال وذلك التأثر وقال: علي دينك وعيالك عيالي، لا يسعني شيء ويعجز عنهم. قال عمير: فاكتم شأني وشأنك، لا يعلم بذلك أحد. قال صفوان: افعل. فقام عمير وشحذ سيفه وسمه وانطلق به يغدو السير إلى المدينة، ووصل إلى هناك وعمر بن الخطاب رضي الله عنه في نفر من المسلمين. أناخ عمير على باب مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم متوشحا سيفه، فقال عمر وهو يعرفه: عدو الله، والله ما جاء إلا لشر. ودخل عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره بخبره، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أدخله علي. فأخذ عمر بحمائل سيفه فلببه بها، جعلها له كالقلادة. ثم دخل به على النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمر: أرسله يا عمر. ثم قال: ما جاء بك يا عمير؟ وكان له ابن أسير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: جئتك لهذا الأسير فأحسنوا بي. قال صلى الله عليه وسلم: فما بال السيف في عنقك؟ قال: قبعها الله من سيوف، وهل أغنت عنا شيئا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ndugu Waislam, ibadallah, Allah tabaraka wa taala anajua kila kitu na anaona kila kitu, lakini kwa rahma yake anatusubiria na kutupatia muda ili tuweze kubadilika. Sikieni kisa hichi nilichotangulia kukieleza kwa Kiarabu kabla ya khutba ya mwanzo kuimaliza. Anaelezea mwenye kueleza kisa hichi kimemtokea Umair ibn Wahab baada ya Ghazwatu Badr. Miongoni mwa wale waliotekwa nyara na kuchukuliwa mateka ni kijana wake. Waliketi usiku wakiwa katika Al-Kaaba, kila mmoja anafikiria huzuni aliyokuwa nayo kwa msiba mkubwa walioupata katika Ghazwatu Badr. Aliketi Safwan mtoto wa Umayya, babake aliuawa na Bilal ibn Rabah ambao kwamba alikuwa ni slave kwao. Akaketi na Umair ibn Wahab ambao kwamba alikuwa katika hivyo vita alinusurika kifo, pamoja na kuwa alirudi nyumbani na majeraha mengi na mtoto wake alichukuliwa mateka. Umair ibn Wahab akaanza kusema, leo ingekuwa si deni na watoto wangu naofia kudorora na maisha yao kuharibika, basi mimi ningetoka haraka sana kwenda kumuua Muhammad. Huyu Muhammad ningemmalizia mbali. Hapo ndipo Safwan akachukua fursa ile na opportunity ile, akasema deni lako ni deni langu. Waislamu, angalieni makafiri, pamoja na kuwa wanaabudu masanamu, pamoja na kuwa hawana dini sahihi, lakini ni namna gani waliokuwa wanathamini deni. Mpaka huyu asema lao ingekuwa si deni mimi ningetoka kwenda kumuua Muhammad. Kwa nini wasema lao ingekuwa si deni? Kwa sababu yajua akienda kumuua kule lazima pia yeye atauawa. Kwa hiyo yuhofia asife kabla kulipa deni, na yuhofia watoto wake wasije wakaharibika kimaisha akienda kufa, kwa sababu watakuwa mayatima. Sasa asema leo ingekuwa si deni ama watoto wangu, ningekimbilia kwenda kumuua huyu Muhammad. Safwan anamwambia deni lako ni langu mimi, na watoto wako lazima nitawaeka sawa sawa na watoto wangu mimi. Muhimu nenda ukatekeleze hilo ambalo kwamba ulikuwa umelinuia. Akamwambia basi iwe siri baina yangu na wewe peke yetu, asijue mwingine kabisa, ni mimi na wewe tu. Na usiku ulikuwa wa giza, kila mmoja amelala, kumetulia, hakuna anayejua walichoongea Umair ibn Wahab na Safwan ibn Umayya isipokuwa wao wawili peke yake. Wamesahau ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewaona na amesikia. Umair ibn Wahab akaenda kutia panga lake sumu, akaenda kulinoa vizuri kwamba mimi nitaenda nikipata tu chance na mkata Muhammad yuafilia mbali, mimi nikiuawa itakuwa nishaondosha changamoto kubwa waliokuwa nao watu katika zama zile. Alipofika Umar ibn Khattab amemuona Umair ibn Wahab, akasema adui wa Allah huyu hajaja isipokuwa kwa shari. Hapo ndipo akamweleza Mtume, Mtume akamwambia niletee. Akamshika matai Umair ibn Wahab pamoja na lile panga lake amemwekea juu na kumfunga funga na nguo zake, akamshika matai na kumuingiza kwa Mtume.
Kuonesha kwamba umekuja, kama umekuja na shari, jua watu waliokuwa pamoja na mtume si watu wa hivi hivi, usidhanie ni rahisi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar bin Khattab, mwache huyo. Angalieni mtume ambao kwamba ursila rahmatan lilalamin, yajua mtu amekuja kwa shari na amedhamiria mabaya, lakini yomwambia Umar bin Khattab, mwacheni. Wewe ukijua mtu amekujia kwa mabaya na uko na uwezo, utasema mtieni pingu, mfungeni cheni, lakini mtume asema mwacheni. Umekuja kufanya nini Umair? Asema nimekuja kumchukua mtoto wangu mateka aliyokuwa hapa. Na huu upanga umeubeba wa nini? Asema Mungu aulaani upanga huu, kwani ulitusaidia wakati wa Badr, tulikuwa na hizi hizi panga na hivyo hivyo haukutusaidia, nyinyi mlitumaliza. Akamwambia Umair ibn Wahab, muliketi wakati fulani ukiwa na mtu fulani sehemu fulani, mkaongea maneno haya na haya na haya na haya. Umair ibn Wahab aliposikia hivyo, indahasha wa taajaba wa dakhala fil Islam, alishangaa na akaingia katika Uislamu moja kwa moja, na akafahamu ya kuwa hakuna anayekueleza haya isipokuwa yule anayekuletea wahi, naye ni Allah tabaraka wa taala. Akawa amekuja kwa malengo ya kuzima nuru ya Allah, lakini Allah akamjalia akaweza kuongoka barabara ya sawa kwa kuweza kupata mwangaza wa nuru ya Allah tabaraka wa taala. Hii yote inatujulisha nini? Maadui zetu, pangeni njama mtakavyopanga kumaliza Waislamu, kumaliza Uislamu, lakini Allah aliyochagua na kuridhia Uislamu ndo dini anayoitaka na dini sahihi. Yuwajua kila kitu kinachopangwa, yuwaona yote yanayofanywa, na Allah ndiyo amesema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kwa hiyo Islam, tokeni hapa kila mmoja akijiuliza swali, je, yale tunayoyafanya Mungu hayaoni? Je, yale tunayoyafanya Mungu hayajui? Ikiwa yuwaona na yuwajua, je, waridhika kwenda kwa Allah kuhesabu kwa hayo unayoyafanya na hayo ambayo kwamba yeye yuyaona na kuyajua? Aya moja ibakieni kwa kichwa chetu, alam ya'lam bi anna Allah yara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa al arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارزقنا، اللهم عافنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.